Ya Pasaka ambapo Tomaso hakuwa kwenye jumuiya, hakuwa katika kanisa na hakumuona Yesu alipofufuka, hakutokewa na Yesu. Wakati alibadilisha mawazo akarudi ndani ya jumuiya, Yesu akatokea, akamuona Yesu, na Yesu akamwambia, njoo uweke alama zako, vidole vyako kwenye madonda yangu. Ndipo akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Ndani ya jumuiya ndio utamuona Yesu, ndani ya familia ndio utakutana na Yesu. Labda ukute hiyo jumuiya ni ya watenda maovu, ndio utakutana na Yesu. Hawa wanaondoka kwenye jumuiya, kwenye kanisa. Baada ya kusulubishwa kwake Yesu Kristo ile Ijumaa Kuu, walikata tamaa. Licha wamesikia habari za ufufuko, bado imani yao haijaimarika. Wanaona labda warudi kijijini kwao, ndio wanaelekea Emau. Wakiwa njiani bado wanahangaika kuongea habari za Yesu wao kwa wao. Haya mambo yamekuwaje? Haya mambo ya ufufuko, hatujasikia mtu aliyefufuka, lakini huyu amefufuka. Ndipo Yesu anawatokea, lakini maandiko anasema macho yao yalifumbwa. Na Yesu akawa mnyenyekevu, akawauliza, mnazungumza habari gani? Yesu anajifahamu waziwazi, akajinyenyekesha, akawauliza, mnazungumza habari gani? Ndipo Kleopa akageuka, akakunja uso, akamuuliza, hivi wewe ndiye mgeni tu katika hii Yerusalemu, au wewe ndio chasaka, au wewe ndio mkonongo, ama wewe sijui ndio nani ambao hujui habari zilizotokea hapa? Akauliza habari gani? Ndipo akamwambia habari za Yesu wa Nazareti, nabii ambaye mbele za Mungu na mbele za watu alitenda mambo makuu, lakini wakubwa wetu wakamhukumu na kumsulubisha. Lakini tumesikia amefufuka. Kina mama walienda kaburini, wamerudi, sijui ni umbea au ni nini, wametuambia amefufuka. Na wetu baadhi yetu tulipoenda hatukumuona ule mwili, hatukuuona. Kwa unyenyekevu huo huo akaanza kuingia katika maandiko, akawaambia kuanzia maandiko kutoka Musa, vitabu vile vya kwanza mpaka manabii, habari za huyu Yesu na za Yesu Kristo lazima zingetimia. Hayo yaliyotukia lazima yangetukia na angefufuka, na imekuwa hivyo. Mbona mnakuwa na mioyo mizito? Akawafunulia maandiko. Kuna kitu nimejifunza kwake Yesu, unyenyekevu wa kujaribu kusikiliza, kujifunza kusikiliza. Licha alikuwa anajua, lakini akakaa asikilizi wale wengine wanasema nini. Mara ngapi huwa hatuwasikilizi wengine? Tunajifanya machino, tunajua kila kitu. Mke akitaka kusema hivi anasema najua hiyo, hebu achana na ujinga. Mume anataka kusema hivi, anaanza kudakia hapo, anamweleza kila kitu. Hatuna ule uvumilivu wa kuweza kusikiliza. Kumbe kile ulichonacho ni tofauti na kile ambacho ulikuwa unaelezwa. Yesu alikuwa anajua hayo, lakini akakaa akasikiliza wanasema nini. Tuwe na moyo wa kuwasikiliza wengine wanachosema. Ndipo walipo na wao walipomweleza, ndipo naye akaanza kuwaeleza juu ya maandiko. Hapa tunakuja kwenye ibada ya misa takatifu. Tunapokuja kwenye ibada ya misa takatifu, tunaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alafu nafuatia sehemu ya kutubu, ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuoshe madhambi yetu, ili tuweze milango yetu ya fahamu iweze kufunguliwa na pia mioyo yetu isafishwe, tuweze kumpokea ambaye Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu, Ekaristi Tunamwabudu Mungu mmoja nafsi tatu. Hapo ndo tunaingia ile sehemu ya kwanza ya neno. Unaona Yesu anawaelimisha habari ya neno, umuhimu wa neno la Mungu, akianzia Musa mpaka manabii. Ni sehemu ya neno, na hapa sasa hivi tupo kwenye sehemu ya neno, na akawaelezea kama ninavyowaelezea nyinyi saa hizi. Lakini bado walikuwa na mioyo mizito, walikuwa hawajaelewa. Na Yesu anatuambia wazi katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 17, mbingu na ardhi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Neno la Mungu halitapita kamwe, litakuwepo na ndio litakalotuhukumu siku ya mwisho. Na neno la Mungu ndilo linatia miili yetu uzima, inaipa roho zetu uzima. Wengine jana walikuwa wanamwagilia mioyo, wanamwagilia mioyo. Leo kanisani hawajaja, lakini wewe umekuja ili umwagilie roho yako. Umwagilie roho yako kwa sababu ndio inatia mwili uzima. Kwa hiyo nikupongeze katika hilo ndugu yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Na jinsi ya kumkaribisha Yesu, Bwana njoo ukae nasi, ni kwa njia ya neno. Na kwa njia ya neno ndio tunakuwa na uzima. Na shetani anajua tukilisikia neno lake Mwenyezi Mungu tutamkimbia. Kwa hiyo mara nyingi anafunga njia zetu za fahamu kutokulisikia neno lake Mwenyezi Mungu. Utakuja kanisani, neno litasomwa hapa, utasikia kwenye kitabu cha Agano la Kale au Matendo ya Mitume, baadaye Injili, na haya yote utasikia neno la Mungu. Hata kusema tumshukuru Mungu hakuna. Wakati huo na ulimi umefungwa pia, shetani amefunga. Amefunga. Na neno utakapotoka hapo mlangoni limekuwa limekwisha. Kama ilivyo katika Injili ya Mathayo ile sura ya 13 kuanzia aya ya 3, habari za mpanzi. Alienda kupanda mbegu, zingine zikaanguka njiani, ndege wakaja wakala wakaenda nazo. Zingine zikaanguka kwenye miiba, zikasongwa na miiba, hazikutoa matunda. Zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, hizo zikatoa matunda, mengine 30, mengine zingine 60, zingine 100. Wakaenda wakamuuliza, huu mfano wa mpanzi ni nini? Akasema ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu nalokuhubiria asubuhi hii. Akasema lililoanguka njiani ni yule mtu aliyesikia neno la Mungu na shetani akaja akalichukua, halikufanya chochote ndani yake. Halikumbadili, halikumfanya awe mwamba. Kama ilivyo Injili ya Mathayo sura ya 7 ile aya 21 mpaka sijui 30. Wale wanaolisikia neno la Mungu na kulishika, wao ni kama nyumba imejengwa juu ya mwamba. Mafuriko yatakuja, upepo mkali utakuja kama jana, nyumba ile itastahimili, itaendelea kukaa. Na wewe katika maisha ya kiroho, nyumba yako ya kiroho itapigwa na vita nyingi, lakini kama umempokea, umemkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, nyumba yako itaendelea kusimama. Na neno hilo litakupa uzima wa milele, sio hapa duniani tu. Kwa hiyo basi tulitafute hilo neno, tukae na hilo neno, tulisome, tulielewe, na hapo ndipo Kristo anakaa ndani yetu. Sasa maandiko yanasema kwamba anayelishika neno langu, Baba yangu atampenda, nami nitampenda, nasi tutakuja, tutakaa kwake, tutafanya makao ndani yake. Tunasikia Petro na wenzake wanatoa ushuhuda wa Yesu kwamba amefufuka, kwa sababu neno la Yesu limekaa ndani yao. Kristo mwenyewe amekaa ndani yao, kwa sababu Yesu ndio neno wa Mungu. Ukisoma Injili ya Yohane sura ile ya kwanza aya ya kwanza mpaka 3, anazungumza habari za neno. Hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno huyo huyo akashuka ulimwenguni. Huyo ndio Yesu Kristo mwenyewe. Je, neno hilo tunalipeleka, tunakuwa mashuhuda?
Na neno la Kristo likikaa ndani yetu, matunda yake yataonekana katika matendo yetu ya kila siku. Upendo wetu utaonekana kama Kristo alivyokuwa anatupenda. Upendo neno utaonekana kwenye familia, baba anavyompenda mama, mama anavyompenda baba, watoto wanavyowapenda wazazi, wanavyopenda majirani, na upendo unasambaa. Lakini shetani anaposhika zile fahamu, ndipo Yesu anatuambia kwamba, au Zaburi alituambia kwamba wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni, na wamezibwa ili wasisikie, kwa sababu wasije wakasikia wakaja wakaokolewa. Hii utaweza kuipata katika Injili ya Yohana ya Mathayo sura ile ya 13, bila shaka kwenye mstari wa aya 12 na kuendelea. Wasije wakasikia wakaokolewa. Ndio sababu katika neno la Mungu hatuongei huko mtaani, lakini umbea, kazi ya shetani, masikio yetu huwa yanafunguliwa sana. Tunakumbuka sana umbea, habari mbaya za wengine tunakumbuka sana. Tunaondoka tunapeleka, ndio hizo tunapeleka, shaka wifi, vipi, una habari hii kwamba mambo yameenda hivi, lakini habari ya Yesu hatupeleki kwa sababu milango imefungwa. Sasa hapo tunakuta milango ya shetani imefunguliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ningeuliza maswali kwa mfano asubuhi hii, somo la kwanza limesema nini? Hata unipe mstari mmoja useme hivi, umesema hivi, ni wengi wangepata sifuri. Wangepata sifuri. Hata Injili hivyo hivyo. Lakini nakuombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu una uwezo wa kufungua hii milango ya fahamu, utoke nalo hapa uopeleke habari. Wengine unatoka na sadaka hapa hapa na mchango huu na huu, na unatoka sio kwa nia njema, nasema michango imezidi huko kanisani, kwa sababu unataka kwenda kueleza habari mbaya watu wasichangie. Hiyo itakuwa nayo, utaenda nayo sana. Lakini neno la Mungu ili tulikue ndani yetu na lizae matunda, tunasahau. Neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Zaburi anatuambia hivyo. Njoo ukae nasi Bwana. Walimkaribisha Yesu nyumbani kwao. Angalia saa walizokuwa wanaenda, kulikuwa kumekuchwa. Wanapoenda wanaenda kwenye giza. Biblia inapokuelezea mambo ina kitu muhimu sana inataka kukueleza. Saa hizo ni jioni, kunakuwa giza. Wanapoelekea ni kwenye giza. Wametoka kwenye mwanga wanaenda kwenye giza, wamekata tamaa. Na kuna wengi wamekata tamaa katika maisha kwa sababu shughuli zao hazijafanikiwa, kazi yao haijaenda vizuri, wanaona kanisani hawajapata lolote, wanakata tamaa, wanaelekea katika giza. Ni muda wa kumwambia Yesu, njoo ukae nami Bwana. Utakapomwambia njoo Bwana Yesu ukae nami, naye atakuja kwako. Kitabu cha Ufunuo kile cha mwisho, karibu mistari ya mwisho, inasema Maranatha, kaa njoo Bwana Yesu. Na Yesu aje wapi? Kwenye mioyo yetu. Walipomkaribisha ndipo akaumega mkate, sehemu ya pili ya misa. Misa hii sehemu ile ya Ekaristi Takatifu. Alipoumega mkate, macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua Yesu. Na kwa njia ya Ekaristi Takatifu ndio tunamtambua Yesu ndani ya mioyo yetu, chakula cha kiroho. Ndio sababu unarudia katika yale maandiko ya Yohane sura ya 6 aya 53, anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa sababu anacho chakula cha kiroho kitakachomfikisha kwenye uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Jiulize, ni lini mliacha ushirika wa kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo? Kumbuka Injili ya Yohane ile ambayo Yesu Alhamisi Kuu aliwaosha miguu. Alipomfikia kwa Petro, Petro akamwambia, Bwana, nataka usioshe miguu, usiniguse miguu yangu, iache hivyo tu. Yesu akamwambia, kama sikuoshe miguu yako, huna ushirika nami, huna uhusiano nami, na wala sikujui. Ndipo akasema nioshe sio miguu tu, mpaka na kichwa, mwili mzima. Nasi tusiposhiriki mwili wa Yesu, ni sisi wenyewe tumejitenga, hatuna ushirika na yeye.
Je, na nyinyi mwataka kuondoka? Ndipo Petro sura ile ya 6 ya Yohane aya ya 68 akasema, tuende wapi Bwana, na wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Yesu ni uzima wa milele. Shida kwetu wa Katoliki, tunatakiwa tumtambue Yesu na tukutane na Yesu, tumwone Yesu, lakini wakati mwingine tunampokea isivyostahili. Waraka wa Paulo wa kwanza kwa Korinto sura ile ya 11 aya ile ya 27 inasema, ujitafakari kwanza kabla ya kupokea mwili na damu ya Yesu. Ujitafakari kwanza. Je, unastahili kupokea? Vinginevyo utakuwa unapokea hukumu yako wewe mwenyewe. Unapokea hukumu yako wewe mwenyewe. Ujiulize, je, ninampokea katika hali ya uzima? Nikuulize kwa mfano, ukiwa una tumbo umevimbiwa. Wengi mnajua mshavimbiwa na tumbo. Mkivimbiwa na tumbo mnaendelea kula? Si mnaachana na chakula mpaka tumbo litakapokuwa sawa. Sasa wengine inawezekana ni hivyo hivyo tumevimbiwa tumbo la kiroho, ndio sababu hatuwezi kuendelea kumla Kristo. Lakini kuna wale ambao hawezi wakaona chakula kinapita bila kula. Amevimbiwa na tumbo, anaona vikukukuku vinapita, vibata vinapita, yeye anaweka. Unapoweka, matokeo yake unashikwa na ugonjwa wa kuharisha. Umeongeza ugonjwa mwingine, ule wa kuvimbiwa, sasa na huo tena. Na Ekaristi Takatifu, unaona uko katika hali ya dhambi, unakuja unakula Ekaristi Takatifu, unakuja kumla Yesu, ndio unaishia kwenye dhambi kabisa. Mfano mzuri ni ule wa Yuda. Mwambie jirani yako Yuda, Yuda Iskariote. Yuda Iskariote alikuwa mmoja wa wafuasi wa Yesu, akaingiwa na tamaa ya pesa. Alipokuja mezani, Yesu akasema kuna mmoja atakayenisaliti hapa. Hata Yesu alisema mmoja atanisaliti, wala hakushtuka. Akaendelea kuwa na macho makavu kabisa. Mwingine anasema ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, na gari anajua kabisa atamuasi. Lakini Yesu akasema yule ambaye nitachovya, nitampa ile tonge, ndio huyo huyo. Yuda akala mwili wa Yesu. Matokeo yake akatoka akaenda kumwasi Yesu, na mwisho wake akajitundika kwenye mti mpaka matumbo yakaanguka, mwili tumbo likaoza, akadondoka pale chini. Na pesa yenyewe hakula ile aliyomsaliti nayo Yesu. Nasi tuangalie, tunakula mwili wa Yesu katika hali gani? Tujioshe, tusije tukasema nimekula mwili wa Yesu sioni matokeo. Tunamla Yesu katika hali mbaya. Sakramenti za upatanisho zipo na ni bure, hakuna mtu anayelipia. Njoo na miguu yako, njoo ungama dhambi zako, pokea Ekaristi Takatifu na Yesu atakuwa pamoja na wewe. Wale mliokata tamaa, Yesu anawaambia njooni kwangu. Na wewe fungua mlango, mwambie njoo ukae nami Bwana Yesu. Njoo ukae na nani? Njoo ukae na nani? Njoo ukae nami Bwana Yesu.